Wanakabiliwa na shtaka la uharibifu wa mali ya shule yenye thamani ya takriban shilingi milioni 2.9. Walikana madai yote dhidi yao mbele ya hakimu mkuu Julius Ngarngar na kuachiliwa baada ya kulipa pesa taslimu shilingi 30,000 kila mmoja. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 7 mwezi Agosti.
First of October, 14th of August. As per your names, as they are called, each of them is granted a bond of 50,000 with one surety of similar sum, and the alternative cash bails of 30,000.
Naam, serikali ilikuwa imeonya kwamba wanafunzi au wahusika wote wa uteketezaji na uharibifu wa mali ya shule watakuwa wakichukuliwa hatua za kisheria, na tunaona wanafunzi hao 7 ni miongoni mwa wale ambao tayari wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuhusika katika uharibifu wa mali ya shule. Na ndiposa tunataka kuuliza, je, mkondo huu ndio mwafaka katika kusuluhisha vurugu ambazo tumekuwa tukizishuhudia shuleni? Na leo studioni tuko naye Isaac Ouko ambaye ni katibu mtendaji wa muungano wa KUPPET. Tutakuwa tukiungana naye muda usio kwa mrefu, na katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi tuko naye Danstan Omari ambaye ni wakili, na tunaanza pale. Wakili, hujambo?
Sijambo, habari Zubeda, mzima?
Nasi hii leo kwenye jukwaa la KTN. Kwanza kabisa tueleze sheria inasemaje wakati ambapo mtoto anafikishwa mahakamani?
Jambo la kwanza ni kwamba Zubeda, niwajulishe Wakenya kwamba kabla mimi kuja kuwa wakili nilikuwa mwalimu wa shule ya upili kwa zaidi ya miaka 14. Niliwahi kuwa naibu wa mwalimu mkuu na naelewa yale yanayotendeka katika shule. Sheria inavyosema, kuna ile teachers, kuna TSC Act na Education Act ambazo zinasema kwamba iwapo mtoto amefanya hatia yoyote ile atashtakiwa kulingana na sheria za the Penal Code. Lakini katika kipengele cha 7 cha Penal Code, mtoto yeyote ambaye ako chini ya miaka 8 hana ile kiwango cha kufanya kosa lolote la jinai. Kwa hivyo yeye hawezi shtakiwa. Ule mtoto ambaye ako chini ya miaka 18 hawezi fungwa. Adhabu hata akipatikana kwamba yeye amefanya kosa, ule mtoto atachukuliwa kwenye rehabilitation school. Zile zamani zilikuwa zinaitwa rehabilitation school, siku hizi zinaitwa rehabilitation school, zamani zilikuwa zinaitwa approved school. Kwa hivyo adhabu yao ni kuchukuliwa pale kwa muda usiozidi miaka 3 iwapo atapatikana na hatia. Pili, nimemwona waziri anasema kwamba watatolewa vidole kule kwa CID ziwekwe. Hakuna sheria kwa sasa inayosema vile. Kwa hivyo jambo lililo pale ni kwamba mtoto wa shule, mtoto yeyote mwenye umri wa chini ya miaka 18 hana ile inaitwa mens rea, ile fikra ya kufanya uhalifu haimo. Ndiposa maana inachukuliwa kwamba wale ni watoto wanaohitaji malezi, wanahitaji kuelekezwa vizuri ili wasiweze kujipata wamegongana na sheria. Hivyo ndio sheria ilivyo. Kumbuka katika ile gazette notice viboko viliondolewa, corporal punishment siku hizi haipo, na ndio unaona ule mwalimu yeyote atakayejaribu kumchapa mtoto, kumpiga kofi, kumpiga kiboko, basi itakuwa atashtakiwa na atafungwa kuanzia miaka 3 hadi miaka 7, kwa sababu ile ni assault. Kwa hivyo sheria kulingana na adhabu za watoto iko vile. Ile Education Act inasema kwamba ikiwa mtoto amekosea, ule mtoto anahitajika kuelekezwa, guidance and counseling, kuelekezwa. Lakini shida nilionayo ni je, nani atamuelekeza? Mtoto mwenyewe ni mtundu, mzazi mwenyewe amewacha nafasi zake za kumchunga na kumwelekeza mtoto, anamwangalia mwalimu. Mwalimu mwenyewe kidogo, ule umri wa walimu waliomo shuleni sasa ni shida, kwa sababu hiyo ndio tulio Zubeda saizi ni shida kubwa kweli kabisa. Sijui taifa litasuluhisha shida hili vipi.
Dunstan, bado nitasalia katika hilo swala kwa sababu umetutajia mambo mengi kuhusiana na sheria ambayo inaruhusu mtoto aliye na chini ya umri wa miaka 8 kufikishwa mahakamani. Tueleze ni nini ambacho anaweza kuwa amesababisha, ambacho kinaweza kusababisha yeye kufikishwa mahakamani? Ni makosa ya aina gani ambayo yanatambuliwa na sheria?
Kosa lolote ambalo linajulikana kama ni kosa la penal code, ikiwa limefanywa na mtoto wa shule, atafikishwa mahakamani. Adhabu atakapopatikana kwamba amefanya adhabu yoyote, iwe ni wizi, iwe ni ufujaji, ni kuchoma nyumba, ni kupiga watu, ni kuharibu mali ya watu, ni kufanya kosa lolote lile ambalo liko kwenye penal code, kama ako zaidi ya miaka 8 kwenda juu atashtakiwa. Kama ako chini ya miaka 12 hawezi fanya kosa la mapenzi. They have no criminal liability over sexual offenses unless they are above 12 years. Ikiwa ako 12 years and above, achome shule, afanye kosa lolote, atashtakiwa. Katika ile kesi itakapoendelewa, atakapopatikana na makosa ama hatia, hatafungwa kwenye jela ya prison. Atatumwa kwenye rehabilitation school, atatumwa probation school iliyo chini ya probation department, atatumwa kwa probation hostel iliyo chini ya probation hostel, ama rehabilitation school ambazo ziko chini ya Director of Children Services. Kwa hivyo hizo ndizo adhabu ziko pale. Hili halijafanya watoto kuogopa kufanya matendo yale, sababu wengi wa wazazi wamewapa motisha, na nitaelezea tukienda mbele kwamba makosa yale tunayoyaona ya shule kuchomwa ni makosa yameanzia nyumbani. Familia zimevunjika, hatuna familia zilizo pamoja, wale watoto wazazi hawako, wazazi hawaendi nyumbani kuangalia mambo yale. Kwa hivyo kuna hali ambayo mazingira wale watoto wamezaliwa, yale mazingira ya shuleni, yale mazingira ya ukosefu, yale mazingira ya upweke, wazazi hawamo, yamechangia zaidi yale tunayoyaona leo.
Na turejee hapa studioni. Isaac, hujambo? Tueleze binafsi unaonaje kuhusu mkondo huu ambao sasa tunaona wanafunzi wakipelekwa shuleni kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo uharibifu wa mali ya shule.
Subeda.
Kauli zako ni zipi?
Kwanza kabisa ningeanza kwa kusema kwamba maadili mema huanza katika jamii. Na ukiangalia jamii ya siku hizi utapata kwamba wazazi wametelekeza watoto. Wazazi wametoka kuenda kutafuta lishe ya kila siku na wamesahau majukumu ya kulea watoto wao. Alafu hiyo ambayo inafuata ni kwamba watoto wanapokuja shuleni tayari unapata watoto wako na maadili ambayo sio mema kwa walimu. So imekuwa kwamba jukumu lote la kumlea mtoto, kumuonyesha maadili mema limebaki na mwalimu. Huyu huyu mwalimu ambaye ameachiwa majukumu haya ako na majukumu mengine ambayo ametwikwa na tume ya kuajiri walimu. Especially nikiongeza kwamba walimu wa siku hizi wameongezwa majukumu ya ajabu. Kuna kitu ambayo mwajiri aliintroduce inaitwa performance appraisal. Utapata kwamba walimu wako kabisa hawana muda kabisa wa kuangalia vile wanaweza leta maadili mema kwa wanafunzi, sababu hii maneno ya TBAD inaangazia performance katika shule, kupeana grade mzuri na maneno kama hayo, hivi kwamba vile ninavyoongea nidhamu katika mashule imekuwa ni jambo la kukera sana. Nikipeana example moja ni kwamba wakati tulikuwa na shida katika shule ya upili ya Moi Girls, sisi kama chama cha KUPPET Nairobi branch tulienda huko tukashughulika na wazazi na walimu. Zile shida moja ambayo tuliona ambayo inafanya nidhamu ya shule inaenda chini ni kwamba the Ministry of Education haijakuwa na mwafaka maalum ambao utatumika kuleta nidhamu shuleni. What we usually see ni kwamba use the available means. So for now hatuna mwafaka maalum ambao unaweza tumika kuleta maadili mema katika shule, so that mwalimu akiwa anamwadibu mwanafunzi awe anaangalia ninafaa kufuata nini na nini ili so that I don't find myself outside what I'm supposed to do. So hilo ni jambo moja. Jambo la pili, majukumu, mwalimu ameshikwa mikono.
Tuko na Basic Education Act, tuko na Children's Act. Hivi kwamba mwalimu akijaribu kumwadibu mtoto hata kidogo, unapata mwalimu ameshtakiwa, amepelekwa kotini. Hiyo ndio imeelemea walimu mpaka wamefika mahali wanasema jukumu letu sasa ni kufundisha na kufanya nini? Kwenda nyumbani. Because the Basic Education Act, the Children's Act actually protects the child more than anybody else. Hivyo unapata kwamba now the teacher is left with no option than to teach. Hana huu muda ambao wa kuelekeza mtoto amwambie tunafaa kufanya hivi na hivi. Na huo muda ukiwa na mtoto akiwa na shida, mzazi bado akiingia shule akiambiwa mtoto wako na shida, mzazi huchukua mkondo wa mtoto. So ukiongeza hizo shida ambazo nimetaja hapa na pale, hizo ndio shida ambazo zimeleta ukosefu wa nidhamu katika mashule yetu.
Na mtazamaji pia tungependa kusikia sauti yako. Unadhani tunastahili kuanzia vipi ama wapi? Kwa sababu kiboko kiliondolewa na unasema kwamba kile ambacho kimebaki ni kumfunga mwalimu mkono, hawezi kumwadhibu yule mwanafunzi shuleni. Je, kiboko kirejeshwe au suluhu itakuwa nini? Endelea kututumia mchango wako, tutakuwa tukiujadili muda usio kwa mrefu, usiende mbali.
This is KTN News.